Tumaini la milele, tukimtazamia Yesu kurudi mara ya pili. Lakini nitakuwa mara nyingi nikisimama hapa kuweka mkazo sana kuhusu afya, na tutafika tu katika afya ya akili. Kabla sijafika kabisa huko, ninatamani niweze kuzungumza kwa uchache tunafikaje mpaka huko. Uelewa kuhusu afya ya akili kwenye jamii ya Tanzania huko chini sana. Na kwa kuwa huko chini sana, basi watu wengi wanachelewa kupata tiba, watu wengi wana Kwa na kualika watu wote wanaonisikiliza, ndugu yako na jamaa yako popote pale alipo, kwa tofauti na kwa jinsi mitandao inazidi kutawanya hizi taarifa, tuzidi kualikana na hizi taarifa vizuri, na wote tuweze kuwa sehemu ya msaada katika hii changamoto na kuweza kusaidiana, tukazidi kuliamini kwamba kuna tumaini la milele linakuja na ni Yesu anarudi. Mtazamo wa Biblia juu ya afya, kurudi kwa Yesu mara ya pili, ndio kitu ambacho nitakwenda kukitazama kwa leo na kidogo, alafu tutakwenda kuingia zaidi. Kiasi gani afya hii tunaitazama katika Biblia, tukiangazia ahadi mbalimbali za kurudi kwa Yesu mara ya pili na matumaini mbalimbali ya uponyaji kwa huo mchakato kurudi mara ya pili. Tutasikia mara baada ya dhambi kuingia duniani mambo mengi yalibadilika na mambo mengi yakaharibika. Rafiki yangu mmoja akaniambia, nadhani toka dhambi kuingia duniani kila mtu alianza kuwa hayuko sawa sawa. Nikamwambia ni kweli, hata watu walianza kuugua mambo mbalimbali. Kwa hiyo tunazidi kujifunza hizi habari kwamba katika hiyo changamoto ya dhambi kuingia duniani, katika mabadiliko ya kwenda kutokea hapo, tumaini linakuja, tumaini la kwamba hata kama hayo mambo yote yatapitia, lakini watu ambao wataishi kwa kuniamini mimi watakuwa wakipita katika nyakati tofauti, nikiwategemeza katika mambo mbalimbali na kuweza kuwasaidia. Katika kitabu cha Yohana 10 na fungu la 10 kuna maneno machache hapa. Neno la Bwana linasema, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha waweze kuwa na uzima, ule uzima tele sana. Kwa hiyo tunazidi kuamini kupitia Yesu, kupitia neno lake linatupatia msingi mkubwa sana wa afya zetu na uzima wetu unasimama pale. Kwa hiyo ni hitaji la Mungu katika maisha yetu ya kila siku tunaoishi, katika zama hizi tunazopitia. Mpango wake wa awali toka katika bustani ya Eden, toka dhambi ilipoingia, ni kila mtu aweze kuwa na siha iliyo njema, siha iliyo njema katika bustani, kutosha kuishi kulingana na vipawa ambavyo Mungu ameviweka katika kila mmoja katika namna yake, kwa jinsi ambavyo aliweza kumuumba. Katika kitabu cha Ufunuo 1 na fungu la 31, maneno machache ya Biblia yanasema, Mungu akaona si kila alichokifanya, na tazama ni chema sana, na ikawa jioni na ikawa asubuhi. Kwa hiyo katika uumbaji kila kitu kilikuwa ni sawa, lakini katika zama za hapo katikati kuna mambo mengi mbalimbali yaliweza kutokea. Tunaishi katika matumaini siku ya leo tukiamini kwamba Yesu kama tabibu mkuu amekuwa akifanya huduma pekee sana, na huduma yake imekuwa ikijikita sana katika urejeshwaji na uponyaji wa afya za watu wanaoishi katika dunia hii. Kwa hiyo tumaini hili ni tumaini ambalo tunalitazamia na watu wote ambao tumeitwa kuamini katika jina la Yesu, katika jina la Mungu, ndio tumaini ambalo tutakiwa kuishi nalo na kulitazamia katika maisha yetu ya kila siku. Mathayo 9 na fungu la 35, naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji na vijiji, miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuwaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Hata leo bado hawajarudi mara ya pili. Anazunguka Kihesa, anazunguka popote pale ambapo watu wanasikia, ili aweze kuponya mioyo yetu, aweze kuponya afya zetu, na anatuponya katika madhaifu ya aina yote, anatuponya. Tutakuja kuona hapo mbele kwamba watu wengi wakisikia neno afya wanajua tu ni afya ya mwili. Kwa ni ule mwili ambao una maambukizi, labda ni bakteria, ni ule mwili labda una maambukizi, tunasema labda ni virus, virusi vimeingia, ni mwili wenye maambukizi labda ni protozoa, sehemu zenye joto sana, malaria inasumbua, au ni maambukizi ambayo mengine ambayo yanavuruga watu. Kwa hiyo Yesu akizungumza uponyaji na kuja kwetu katika swala zima la afya, anakuja kutuponya mambo yote ambayo tunapitia kuugua, mambo yote ambayo tunapitia kuugua. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 9 6:19 mpaka 21, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala si mali yetu wenyewe? Umuhimu wa kuweka msawazo huu ni wa msingi sana, kwa sababu katika mambo yote ya afya ambayo tunazungumza, nilisema mara ya kwanza, ni zaidi ya afya ya mwili. Tukiitazama afya, tunaitazama kama ni afya ya kihisia. Hisia zetu zina tofauti ya mtu mmoja na mtu mwingine. Wote hapa tumevaa jinsi tulivyovaa kwa sababu kila mtu hisia zake ndo zimemtaka avae hivyo hivyo. Na ndio maana tunatia shime, lazima tuheshimu hisia za watu na tuweze kujaribu kila siku kuzibeba na kuzichukulia jinsi zilivyo. Lakini afya tunaitazama katika swala zima la afya ya kijamii, social. Sisi binadamu ni social being, kwamba tunavyohusiana na watu inategemea ubora wa afya yako kijamii ukoje. Kuna watu wana marafiki wengi sana, kuna watu wana marafiki wachache, na kiwango cha urafiki kuwa nao mkubwa na watu na wengine kuwa na urafiki mdogo inategemea uwezo wako wa afya yako ya kijamii umekaa vipi. Kuna wengine wakitokea hapa tunaanza kuhisi kuna vitu vitaibiwa, kwa sababu ni mtu ambaye tunajua afya yake ya kijamii sio nzuri. Hawezi kukaa kwenye urafiki muda mrefu. Hata kama ni uchumba atakaa kwa muda mfupi tu. Hata kama ni uhusiano kwenye familia, yeye ni mtu dakika chache tu atavurugana na watu. Na hiyo yote inatuambia kwamba huyu mtu afya yake ya kijamii haiko maridadi. Lakini tunaizungumzia afya katika swala zima la afya ya kiueledi, intellectual, kwamba wote tulikwenda shuleni tukasoma, tukafaulu vizuri yale masomo, kwa tukapata kitu fulani kikaongeza, tunasema taaluma imeongezeka. Sasa umeelimika kiasi gani? Mtu aliyeelimika ni mtu ambaye anatumia ueledi wake kuleta utofauti katika maisha. Anatumia ueledi wake kuleta utofauti katika jamii, kama ni kazini alipoajiriwa, kama ni pale nyumbani anapoishi na familia yake, na mahali popote ambapo uwepo wake lazima uwepo, ueledi wake unahitajika. Na ndio maana tunasema kwamba utafanya kazi kwa utashi, unatumia akili na utashi. Sasa utashi unasimama katika ueledi wa mtu, kwamba tulikwenda shule wote tukawa educated, lakini tumekuwa learned kiasi gani, tumeelimika kiasi gani ili kuweza kuleta tofauti. Na mwishoni, afya sisi tunaitazama katika swala zima la afya ya kiroho, kwamba kuna nguvu kati ya mimi na Mungu wangu ambayo tunakuwa tuna mawasiliano. Mahusiano yangu na Mungu kila siku inaniambia mimi afya yangu ya kiroho iko vizuri kiasi gani. Kwa hiyo msawazo wa hizi afya zote unatusaidia kila mtu kuweza kuwa maridadi na atafanya kazi kulingana na vipawa ambavyo viko ndani yake. Na ndio maana tunasema lazima tuweze kuheshimu hisia za watu na tuwafundishe watu kuwa na namna njema ya kubeba hisia zao. Mahali fulani mtu mmoja akasema, epuka hisia zako zisifahamike na watu wengine, watakunyanyasa sana kwenye haya maisha. Na ndio maana siku za karibuni tumaini linakosekana kwenye maisha mengi ya familia, tumaini linakosekana sana kwenye maisha mengi hata maeneo ya kazi, kwa sababu watu wanashindwa kubeba hisia zao. Watu ni wakali sana, watu wanaghadhabika sana kwa vitu vidogo, na hata mwingine anavaa nguo usipomsifia anakasirika kwa sababu anataka umsifie. Sasa anashindwa kubeba hizo hisia zake na mambo kama hayo yanakuwa magumu. Kwa hiyo tunatazamia kujifunza mambo makubwa sana kupitia afya katika muktadha huo, kwamba afya sio tu afya ya mwili, kuna maambukizi. Tunataka tuangalie na haya mambo mengine zaidi. Na huko mbeleni zaidi, kuanzia siku 3 zijazo, nitakuwa nikikazia zaidi katika afya ya akili, kwa sababu tumekuja kugundua hakuna afya pasipo afya ya akili. Afya ya akili ndio inakutambulisha wewe na watu wa nje ya wewe. Afya ya akili inaamua wewe unawaza nini kwenye mawazo yako, alafu utoke uje uhusiane na watu wa nje na wewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukishindwa namna njema ya kujimudu, hutaweza kuamudu watu wa nje na changamoto itakuwa kubwa. Kwa hiyo matumaini haya milele yatatusaidia sana kumtazama Yesu mponyaji mkuu katika mambo yote, ambaye anatamani kuturejesha kuwa na nguvu ile ambayo tuliitazamia na tulipewa toka mwanzo na kutufanya kuweza kuwa maridadi. Na mwisho wa mambo yote tunatazamia Yesu atasimama kututegemeza na kutusimamisha tukiwa washindi, kwa sababu tumeweza kuwa na afya zilizo njema na tukapokea mibaraka yake mingi sana na tukaweza kuitumia katika maisha yetu ya kila siku. Katika kitabu cha Ufunuo 21 fungu la 4, maneno machache ya Biblia yanasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Haya ni matumaini ambayo tunayatazamia Mara baada ya kupambana kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu kuishi maisha yenye afya kama nilivyosema, na kupita katika mambo yote hayo, na mwisho kupata ile tumaini lenye milele kwamba mwisho wa mambo yote Mungu atatutegemeza. Lakini tunaishije hapa katikati? Kwa hiyo matumaini haya yatatupatia motisha, motisha kubwa sana katika afya zetu kila siku, na kujikuta tunaishi maisha yenye maana, maisha yenye sababu ya mimi kuishi. Mahali fulani utasikia kuna mtu anataka kujiua, mahali fulani utasikia kuna mtu ameua mtu kwenye familia. Ukija kuchunguza ni ameona hakuna maana ya maisha, hakuna maana ya kuendelea kuishi kwa sababu haya mambo hayapo vizuri kama jinsi ambavyo alikuwa anayatazamia. Hivi vitu vyote vikatizidi kutusaidia na Mungu akatupiganie, tukazidi kuyaona haya mambo katika mtazamo wa tofauti. Tusiitazame tu afya katika muktadha tu wa afya ya mwili, tukaiangalie katika mapana yake yote. Na tumekusha kuona ni kwa kiasi gani Mungu anatutazamia katika mambo haya yote, na anatupatia ulinzi mkubwa katika haya mambo yote, kutusaidia tuweze kuwa vema, kuvuka salama katika dhoruba mbalimbali za maisha haya tunayoishi, maisha yenye mambo mengi sana ambayo sio wote tuna uwezo wa kumudu. Tunahitaji kusikia, tunahitaji kupata tumaini la milele katika maisha yetu, kutusaidia kuvuka salama katika changamoto hizi. Mungu na atubariki sana. Mungu na atupiganie sana. Siku ya kesho tutazidi kusogea mbele zaidi taratibu, na mwisho wote tutajikuta tunauelewa mmoja katika muktadha huu wa afya katika tumaini la milele, tukimngojea Yesu kurudi mara ya pili, na tupite salama katika ushindi ulio mkubwa. Basi tuweze kusimama tuliopo hapa tupate ombi. Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi hii nzuri sana. Asante kwa yote ambayo tunayafanya na kuyatenda katika maisha yetu. Katika namna pekee sana umetuleta katika mikutano hii, na tunatazamia kujifunza mambo makubwa sana katika maisha yetu, kutusaidia kuweza kuwa bora, na wewe Yesu uje kutuchukua tukiwa wazima na wenye afya tele. Tunaomba machache ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.